Hapa ilikuwa na mambo mengi sana. Sasa miongoni mwa jambo ambalo lilikuwepo ni Christmas Carols ambalo lilikuwa limeandaliwa na Clouds Media, ambapo kulikuwepo kuna waimbaji wa nyimbo za Injili wengi sana, wakongwe wengine kina Upendo Nkone pamoja na watu wengi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwepo pia alikuwepo ni Christina Shusho. Christina Shusho ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania na amekuwa akifanya vizuri sasa. Sasa utakumbuka kwamba hapa katikati kumekuwepo na trending inayomhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. Sasa baada ya mdogo wake Beatrice Mwaipaja kutokeza hadharani na alikuwa akitoa ushuhuda na alikuwa akizungumza kuhusiana na dada yake Martha Mwaipaja ambaye haijali familia yao na amekuwa akiwajali watu kutoka sehemu nyingine, yani wageni. Sasa Joan pia ni mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye aliibuka na kuanza kujibu baadhi ya tuhuma ambazo zilikuwa zikimtuhumu mama yake. Sasa nitakwambia kwamba tulikuletea story hapa ya siku ya jana ambayo Martha Mwaipaja aliamua kuvunja ukimya na akaamua kuongea, na jambo kubwa ni anaomba watu wamuombee. Yani yeye hahitaji kitu chochote zaidi ya kuombewa. Kama watu mnataka yeye aishi, basi Martha anasema anataka muendelee kufanya nini? Kumuombea sana kwa Mungu. Sasa siku ya jana pia aliposti picha ya mwanaye akaandika, nakupenda sana mwanangu na ninajivunia kuwa mama yako hapa duniani. Akamtagi Sister Joan Martha Mwaipaja, akamtagi kama mara tatu, I love my daughter. Akaposti clip nyingine, alikuwa ni kama yupo kwenye video, kuna video alikuwa anatengeneza akiwa anafanya kazi yake. Sasa akaposti na hii sauti ya Christina Shusho ambayo nimekuambia kulikuwa kuna tukio ambalo lilikuwa limeandaliwa na Clouds Media, Christmas Carols pale Mlimani City. Sasa baada ya Christina Shusho kusema yale kwamba tusimame kwa ajili ya kupigana vita ya Martha Mwaipaja, jambo ambalo limeibua comment nyingi sana kutoka kwa wadau hapa nchini. Sasa Martha ameiposti na amemshukuru Christina Shusho baada ya kuonekana amevaa viatu vyake. Sasa comment ni nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Christina Shusho kusema hivyo, na alikuwa na Upendo Nkone pembeni. Mmoja kati ya wadau ameandika, mbona maneno ya Upendo Nkone umeyakata Martha Mwaipaja? Pokea ushauri kutoka kwa Upendo, hata kama ukiwa mchungu lakini ndio dawa ya ugonjwa wako. Mtu mwingine ameandika, msikilize vizuri sana Upendo Nkone, huyo ndo yupo kukupa tiba na sisi na si huyo sawa. Ameandika maneno ambayo sio mazuri. Mtu mwingine ameandika, nimeamini hoja aliyoiongea Upendo Nkone imedhihirisha kuwa ana Yesu. Comment zinaendelea hivyo. Mmoja kati ya wadau ameandika, mtagi na Upendo Nkone. Mtu mwingine ameandika, hatusimami na wanajeshi, tunasimama na kweli ya Mungu. Sitafute huruma ya binadamu, kama kuna pa kutengeneza nenda katengeneze. Mtu mwingine akaandika, Martha no matter what, nenda kwa mama tu ukayajenge, hii haisaidii kitu, nenda katengeneze kwenu, machozi yale hayatokuacha salama. Mtu mwingine ameandika, huyu naye atachunguzwa na yeye, maana hana mume pia huyo Christina Shusho. Mtu mwingine akaandika, acha Mungu wakati wake ufanye kazi, usitumie nguvu kushawishi watu wakati Mungu anakushughulikia sasa. Mtu mwingine akaandika, dada Martha, rudi kwa mama dada yangu ili uwe na amani, kama yanayosema ni ya kweli, tunakupenda. Kimsingi watu wengi sana wamemshambulia vikali Christina Shusho pamoja na Martha Mwaipaja ambaye ameonekana kuweka ujumbe wa Christina Shusho akiwa anamsemea hapo kwamba watapigana na vita yake. So comment ni nyingi sana wakimshambulia Christina Shusho pamoja na Martha Mwaipaja mwenyewe na wakimuhimiza kaweke sawa na mama yake, yule mama yake ambaye alijitokeza hadharani na kulia kwamba asaidiwi kitu. Hivyo ndivyo ambavyo ilitokea. Picha nyingine ni ambayo Martha ameiposti, anasema nisaidie Yesu. Isikilize sauti ya Christina Shusho alafu dondosha comment yako hapo.
Lakini kwa niaba ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo, tunasimama kwa ajili ya mwanajeshi mwenzetu anayepitia, anayepigwa, Martha Mwaipaja. Tumezoea kuona wanajeshi wa Yesu Kristo wakipigwa na tunawatolea macho. Tumezoea kuona wenzetu wakilia na kama Wakristo tunanyamaza.
Tukiwa na matamasha, hakuna mtu ambaye huwa anajitokeza kuposti matamasha yetu. Tukiwa na shughuli, hakuna mtu hujitokeza kushare shughuli zetu. Lakini tukipigwa, wanajitokeza watafuta content kwa jina kana kwamba wanatusaidia, kumbe wanamsaidia shetani ili tuendelee kuumia.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.